Sasa si nitamtumia baadaye.
Usimpige. Usimpige. Wacha, wacha, wacha usimpige.
Baba, acha hizo.
Ni chungu sana. Pesa yangu ikipotea tu hivyo.
Kwa kina ndoa.
Kusema ukweli, siwezi jitolea hivyo vyote. Alafu pesa yangu ipotee tu hivi.
Sababu nilikuwa najua wana date na mama Njeri. Sasa nikasema mimi nitajilipa na nini? Siku ile kitaumana, nikajua hiyo pesa nitajiwekea. Kama mbaya mbaya because alikuwa anataka tukue mabibi wawili. Mimi nikakataa. Ndio maana sasa najuanga wanakuanga na mama Njeri.
Hello guys, welcome to Msafiree Guys, kama kawaida mjua kwenye tunafaa, mjua kenye tunafanya. Kesho unajua leo tuko na Baba Junior hapa hivi. Ala, wewe ni bwana ya lawyer, si ndio?
Yes sir.
Oh. Huyu ni lawyer?
Huyu ndio bibi yangu. Yes.
Oh. Sawa, ukoaje?
Niko poa.
Uko poa? Ukoaje bro?
Mimi niko poa.
Huyu ni baba yako?
Huyu ndo mzae.
Oh. Kwaje Linda?
Niko salama.
Salama Linda.
Wendi kwaje?
Niko salama.
Haya basi hiyo ni poa. Sasa unajua Linda aliniambia sile siku unajua daktari alikusaidia kupata nyumba yako, mlienda na hiyo kubadilisha majina, si ndio? Sasa hivi una own nyumba yako, si ndio?
Sasa niko kwa nyumba yangu nafurahi sana. Mimi nilisema tu mambo na daktari iko salama.
Nini ndio imebaki?
Sasa imebaki gari moja na niliacha ikiwa na Wendy na sijasikia akiongelea pia yeye. Kwa hivyo nitajua tu.
Sawa.
Gari. Ai Linda.
Bro, unakaa uko sawa?
Hapana, siko sawa. Nimemiss ile room yangu. Linda anaweza kuja kwa ile room yangu.
Wewe Junior, wacha kiherehere. Hebu kwanza nyamaza.
Dadi, umeambia ukweli nini inaendelea?
Bro, si tulie tu, tunaendelea kuongea na babako.
Mimi niko na moshene. Mimi niko na acha nimwambie. Na kusema.
Tulia
Wacha mambo mingi.
Sawa, nimetulia.
So mzae Baba Junior sasa. Kuna mambo ulienda ukaambia Linda after umeenda kwa ile nyumba yenye nilisikia wewe ulinunua hiyo nyumba ukapeana pesa, sijui pesa sijui ilienda aje na bibi yako, ushaelewa? So ulikuwa umesema aje?
Sasa mimi venye nilienda hiyo nyumba nilipata Madam Linda huko. So mimi niko hapa nataka kujua ni nini iliendelea, what transpired, akakuwa ako kwa nyumba yetu. Yes.
Aleta furugu huko ama mambo iko sawa?
Alikuja tu kawaida. Alafu akasema bibi yake alikuwa amempigia simu asikuje nyumbani. Lakini akaamua kukuja ajue kwa nini anaambiwa asikuje nyumbani, ndio akanipata huko. Mimi nikamuelezea, huyu mzee ako tu sawa, si ana hasira ya kijana wake, sijui kijana wake ni kama hasira zenye ako nazo ni za mama yake huko.
Kijana wake ni short wire. Huyu hata si
Sasa after kumuelezea akaniambia ni sawa, na nikamwambia tutatafuta msafi na tutajua venye tutaita bibi yake ndio aambiwe kila kitu. Tujue mambo iko namna gani.
Huyu alikuguzia
Sasa ilifika hivi mimi bibi yangu tuna trustiana na kuna projects tunafanyanga pamoja na hiyo ni one of the projects ya kununua nyumba yetu ya kukaa. So mimi nikajikakamua na huko nikafanya biashara zangu kule kazini mpaka nikapewa promotions, nikamtumia pesa juu aliniambia kuna nyumba inauzwa mahali na mimi nikamtumia vizuri sana. Sasa ikafika mahali akaniambia kwa ile nyumba kwanza usiende huko. We kuja mahali kwa nyumba yetu hapa nitakuelezea kinini na
So mko na nyumba nyingine mahali sasa hivi mnakaa.
Sasa mimi nikasema
sisi ni matajiri.
Haya ni sawa, matajiri basi.
Haya. Linda.
Nikasema hebu kwanza niende nijionee, nisisikie nisipatwe na kitu nipate hivi ghafla. So nikaenda nikapata Madam Linda na akanielezea nyumba ni yake. Na sasa mimi niko hapa nisikie bibi yangu kwa nini akanicheza. Juu sasa huyu ananiambia nyumba ni yake, mimi najua nyumba ni yetu. Sasa na mimi mwenyewe ndio nilimtumia pesa.
unajua ulinunua nyumba
Yaani Hii mambo yote mnaleta hapa, si bonango, si Baba Junior tunaweza ongea hiyo maneno.
Yes.
Hapana, tunaongea hapa.
Sasa kwa nini Yaani kwa nini si bonango watu ongea bibi na bwana? Si tungeongea tu na wewe Baba Junior.
Lazima ajue ukweli.
Sasa kwa nini lazima ungekuja hapa kuninio? Si tungeongea tu kwa nyumba baba.
Nikakutumia Mama Junior, ukiwa bibi yangu, hebu niambie Kuliendaje?
Ukweli ni kweli pesa ulinitumia. After kunitumia wenye nilikuwa nitafutie nyumba, mimi nikaona kwanza niweke pesa nifanye some investment.
Anakudanganya huyu. Huyu ni muongo.
Wacha tutaongea na Baba Junior. Kwani ni nyinyi mnaelezea Baba Junior?
Ongelelea hapa. Ni nini ingine? Hapana.
Si tumeishi na yeye siku mingi Baba Junior.
Baba Junior.
Ongea hapa.
Baba Junior. Bibi yako ni kama anakudanganya.
Wewe unataka unaongea na
Wewe nyamaza.
Nyamaza wewe.
Wacha ambie ukweli. Wewe wacha.
Bibi yako anakudanganya.
Mama ni muongo.
Mimi initially mimi ndo nilikuwa na papers za
Danganywa.
Tulia tu.
nyumba. Unaona? Mimi ndo nilimpea papers za nyumba anitafutie client, unaona, wa kununua nyumba. Akaniambia amepata client wa kununua nyumba. Unaona? Akaniambia niondoke, client anataka kufanya nini? Anataka kufanya renovation kwa hiyo nyumba. Si mimi niliondoka, akaenda akaniweka kwa hizo apartments zenyu. Akaenda.
Haya, mpaka unakaa kwetu.
For free.
Haya.
Alienda akatuweka huko.
I'm not aware.
For free. For free.
Tulia tu, tulia.
Alienda akatuweka huko na my husband Tony.
I'm not aware of that, eh?
Alienda akatuweka huko.
Huyo Tony Ben 10. Tony ni Ben 10. Kwa mama.
Tena.
So unaona?
We, Mama Junior hii ni gani nasikia hapa?
Mama Junior akona kijana na kijana
Tony alikuwa Ben 10 wake.
Huyo hiyo Tony nani ako?
Nakuonyesha. Ni kijana wa kinono hata kikai vizuri. Hata mimi ni handsome, hata akai vizuri.
Yaani hao watu unajua kuna vitu Mambo ya
Sura mbaya.
Nini sasa?
nyumba. Mambo ya nyumba iko sawa, mimi
Kwani unataka nikasirike tu bure?
Sasa mambo hiyo ingine wanasema ni yao.
Tulia bro, tulia.
Sasa unaona? Alienda akatuweka huko akatuambia mnafanya client anafanya renovation ya hiyo nyumba. Alikuwa nipe pesa, unaona? Alikuwa uze hiyo nyumba anipe pesa, unaona? Akakuja akanidanganya amepewa 10%, unaona? Na kumbe hata hiyo 10% ikuwa 10%, alilipwa 100%. After tumekuja huko tumejua yeye ndo alinunua hiyo nyumba. Unaona? Sisi tulikuwa tunadhani ni clients wengine, si hatukuwa tunajua ni nyinyi. Na pesa bado alikuwa amekwama nazo. Hadi akupeana pesa.
Hiyo Anatumia kuweka Ben 10 wake. Amemnunulia iPhone 17.
Baba Junior danganya.
Ana adabu. Na mimi natumia Samsung.
Junior, hebu nataka kuelewa hapa. Nyumba ilikuwa yako. Aha.
Hapana we madam, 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 madam.
Mimi ndo nilikuwa na makaratasi.
Huyu achana na yeye, nyumba ni yangu. Okay?
Tulia.
Sasa
Nyumba, sikiza, nyumba ni yangu. Na hiyo nyumba kuna huyu kijana anahusika anaitwa Tony. Sawa? Tony ni bwana yetu. Lakini sasa hivi mimi nimemdivorce hii pande, sijui ama amedivorciwa. Na Tony akaona anapendwa sana hii pande, akaeka majina kwa huyu msichana. And she bullied me and she got everything she wanted. Si ati ni zake. Na yeye ndio sasa akuja wapatane na huyu mama hapa. Walipatana through Tony na sijui mama Njeri.
Hey, aha.
Sasa pesa alikuwa apewe huyu na mama Njeri na wauze nyumba yangu nisipate, wakuwa kwa na hizo pesa. Sawa.
Yaani Baba Junior unakuja kusikiza mauongo.
Kitu kwanza nataka kujua pesa yangu. Nikatumia Mama Junior. Ulilipwa hiyo pesa?
Hakunipea pesa yoyote.
Analipwa aje hata wewe? Nyumba nimekwambia ni yangu. Ilikuwanga dili yao wapate pesa watokane na mambo ya nyumba, ndio nisikuwe na naweza lilia ati niko na nyumba yangu.
Hakunipea pesa.
Hiyo pesa anatumia kuweka Ben 10 wake. Si nimekwambia sasa hivi alinunulia Ben 10 wake iPhone 17. Unajua vile iPhone 17 ni pesa mingi.
Mimi natumia katururu nayo nanunulia na hapa ya iPhone.
Hivyo ndo anafanya.
Kichwa yako ni mzuri wewe.
Kasirika, kasirika dadi.
Baba Junior akisibo, wanakudanganya.
Kasirika.
Baba Junior sisi tunaweza ongea hii maneno.
Ah, mnaongea na nani sasa? We.
Haki tunaweza ongea hii maneno.
Baba ahame aende tubaki mimi na
Hebu niambie pesa yangu iko wapi?
Sasa tunaenda kuongea kwa nyumba.
Kwanza.
Baba Junior si tuna haki Baba Junior si tunaenda kuongea hiyo maneno kwa nyumba.
Pesa iko.
Nini?
Kwani nyinyi ndio mmeelewa na Baba Junior maneno?
Ongea hapa.
Baba Junior tutaongea. Huyu Baba Junior.
Ai, bro.
Baba usimchape, usimchape,
We.
Usimpige.
usimchape.
Acha ekelewe kofi.
Usimchape wewe.
Fine, niambie ikiwa hutaki kuharibika. Tunaongea nini sasa?
Junior. Hiyo miaka yote tumeishi kuja
Tulia baba.
Nakwambia.
Tutaenda kuongea. Huyu Baba Junior.
Usimpige. Usimpige.
Wekelee kofi, aekelewe, acha ekelewe moja.
Mnataka ndio muolewe. Baba Junior haki tutaongea.
Pesa zangu unaenda unaekana nazo. Unaenda kununulia na iPhone.
Nasikia wanakudanganya hiyo maneno yote. Mbona hakuna hata Xbit? Mbona wana
Hebu niambie wewe Tony nani?
Mimi simjui. Ni wao wanasema mimi simjui.
Pesa yenye alikupea ya nyumba.
Sasa si tutaenda kuongea na yeye.
ulipeleka wapi?
Sasa si tutaenda kuongea na yeye.
Ulimtumia pesa ya nyumba?
Hii hapa.
Nilimtumia akaniambia nipeane 10% ndio tupatiwe hiyo nyumba.
Pataka ukamtumia yote.
Nikamtumia Pesa yote.
Pesa yote. Full payment ya nyumba umempea.
Wacha kuchocha.
Yote.
Eh?
Yote.
Baba Junior, ni sawa alinipatia pesa but tutaenda kuongea na
Ulipewa pesa yote.
Yaani nilioa mkora.
yeye. Hapana Baba Junior. Baba Junior nimeishi na wewe miaka hiyo yote na sijaifanya kitu mbaya.
Nitakueleza.
Hapa kuna vitu nimeelewa. Kuna accusations kadhaa. Ya kwanza umekana. Ya pili, ya pili pesa yangu umetumia vibaya. Ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli, yote ni ukweli.
Ehe. Ya tatu naweza kutrust aje sasa? Tutakaa aje?
Sasa unajua makosa inakwanga ni kurudia. Tutakaa chini tuongee na wewe Baba Junior. Aki tutaongea.
Sasa mnaongea nini? Mwambie hapa.
Sasa nitamwambia mambo ya mahali pesa iko.
Pesa iko wapi?
Ah, pesa niko nayo.
Leta wekele hapa.
Hapana Baba Junior, pesa iko. Iko kwa account.
Wewe unajua wao wanakaa kwa apartment yako.
Hata mimi nasikia hapa na shtuka.
Baba Junior, wewe na nyamaza.
Haya, haulipangi?
Na huko kwa wazazi. Alituweka hapo bure.
For how long?
Tumekaa hapo karibia miezi 2. Tumekaa.
Hatuna mama Junior kwa nini sasa? So itafika mahali mpaka uniue.
Tunakaa kwa hiyo apartment tukigoja atupe hiyo pesa. Hiyo pesa ya kuuza nyumba. Akitudanganya oh client bado hajalipa, client hajalipa.
Wacheni kuongea.
Sasa unaona vile tulienda huko. Ndio alipeana papers. Tulileta daktari akapeana papers. Ndio sasa muishi huko. Si ulipata huyu? Yeah. Alirudishiwa nyumba yake wakatolewa.
Sasa pesa zangu ziko wapi? Ndio nataka tu kujua. Napata pesa zangu ama zimekunywa maji?
Baba Junior, pesa iko.
Huyu ni bibi yako?
Yes.
Unampenda sana.
Kabisa.
Unajua tabia yake?
Hata nasikia vitu zingine hapa, nasikia masikio yangu kama itapasuka.
Baba Junior, pesa niko nayo. Aki ukweli.
Si unipe basi. Unashinda ukisema pesa.
Nitakupatia Baba Junior haki.
We.
Bibi yako ni mkora wa madeals, anapenda madeals.
Wacheni kunifanya, wacheni kuniwekelea hizo vitu mnasema.
Nini na ni ukweli.
But pesa ya Baba Junior niko nayo.
Leo umenyenyekea.
Pesa ya Baba Junior niko nayo
sana.
So sasa
kumbe huyu ndio anafanyanga
unatulia.
Sasa mimi naona vizuri Mama Junior imefika mahali una tabia ya bibi ya mtu. Hiyo ni ukweli, yes or no?
Baba Junior hapana. Hapana Baba Junior, si
kumbe ndio dawa yako.
Sasa mnakaa wapi?
Sasa niliambiwa ati tusiende huko. Sijui ati
mko na nyumba nyingine?
Tuko na manyumba zingine. Mimi niko na vitu zangu, niko na nyumba zangu. So nikaambiwa turudi kwa nyumba yenye tulikuwa tunakaa. So nikataka kujua hii maneno ni maneno gani inaendelea hapa. Kumbe ni hiyo.
Ukweli pesa, oi Baba Junior hapana. Ukweli pesa alinipatia ndio, niko nayo, pesa niko nayo. Niko nayo iko kwa account.
Mtumie.
Na sasa si nitamtumia baadaye.
Baba Junior, usimpige. Wacha usimpige.
Baba, acha hizo.
Ni chungu sana. Pesa yangu ikipotea tu hivyo.
Kwa kina ndoa.
Kusema ukweli, siwezi jitolea hivyo vyote. Alafu pesa yangu ipotee tu hivi.
Hata mimi nimeshtuka.
Baba Junior
Na usiniite tena, unasikia? Unasikia?
Baba Junior,
Kwa nini mnapigana?
Baba Junior nitarudisha.
We.
Baba Junior, hata hivyo hivyo venye unanileta juu, kuna mambo nitasema, kuna mambo nitasema.
Mambo gani?
Msafi, kuna mambo nitasema.
We.
Mambo nitasema.
We, hapa hakuna mambo ingine, hapa ni mambo na pesa.
Pesa nitakurudishia, lakini kuna mambo yako pia nitasema.
Nataka hapa
kuna mambo hata yeye amenifinyilia na mambo mingi, ni kweli amenitumia pesa, but mimi kuna mambo nitasema. Ndio maana hata mimi nataka nijilipe na hiyo pesa. Akiwacha kama ni ndoa itaisha iisha. Kama ni ndoa itaisha iishe. Aki nimesema tu mbele wacha ndoa iishe.
Ni nini hiyo?
Mi hata yeye anakuanga na mama anakuanga ameweka. Na kwa simu yake anakuanga amemsave beauty tu. Na najua hujui, mimi najua hiyo maneno yote.
Mama
Hata hivyo unashinda. Ni mama najua Mama best yangu.
Nani?
Mama best, Mama Njeri. Mama Njeri.
Anadate mama
yake. Hebu atachukua simu yake, angalia anaitwa Beauty tu.
Mama Njeri.
Mama Njeri.
Anadate na yeye.
Yeah, hata anataka kunichapa sababu ya pesa. Na uko na
hapa juu ya nini? Hapa ni mambo na pesa ama turudishiwe nyumba yetu. Sasa umekuja kuleta mato wengine hapa.
Dadi ni ukweli. Dadi ni ukweli.
Kama hiyo. Mama yako nimeona kichwa yake ni kama inaruka siku hizi.
Chukua simu yake uone amemsave Beauty.
Sasa tuko hapa juu ya kitu hii.
Dadi tuonyeshe kama ni uongo.
Hiyo ni by the way, wachana nazo vitu kama hizo.
Wewe unajua huyo Mama Njeri?
Lakini unamjua?
Mimi simjui.
Mama Njeri umjui aje? Umjui aje na rafiki uwe anadanganya. Mama Njeri ni rafiki ya familia yetu.
Umjui aje na anashindanga kwa nyumba yetu?
Chukua, leta simu.
Ah, wewe ulikuwaje mpaka ukuja kujua wanadate ama nini ndio ilikuwa inafanyika ukajua?
Leta simu. Ni sababu nasikianga simu inapigwa. Na simu ikipigwa anaishi kwa ile nyumba ingine. Sometimes, most of the times anakwanga kwa hiyo nyumba ingine yetu.
Oh, ile ingine.
Yes, anakwanga kwa hiyo nyumba ingine yetu. So akipigiwa simu nasikia venye anasema, venye wanaongea, because nawajua venye tunakwanga marafiki sisi wote, najuanga venye anaongea na Mama Njeri na najuanga ni Mama Njeri. Namba ya Mama Njeri niko nayo na pia iko kwa simu yake. There's a time niliangalia hiyo namba. Hajui, wacha nikwambie leo.
So huyu ndio Huyu ndio baba Njeri ama?
Password ya simu yako naijua. Hapana, huyu sasa si ni bwanangu. Anakuanga na Mama Njeri.
Anajifanya ajui Mama Njeri na anamjua.
Password.
So umeoa nyinyi wawili ama kulikuwaje?
Mimi sijui, alikuwa anataka kuoa Mama Njeri, mimi nikakataa.
Sasa Mama Njeri ni wa nani?
Alikuwa anataka kuoa mkoa wawili.
Alikuwa na mimi nikamwambia mimi siwezi, huwezi niweka mabibi wawili, mimi nikakataa. Nikamwambia akwende, mimi sitaki. Sitaki kwa
Mambo na relationship yangu wachana nayo.
Hawa ni marafiki wanajuana Msafi. Unaona? Mama Njeri ndio huyu ako na baba Tony.
Mama Njeri naye ako kila mahali.
Huyu naye ndio huyu ako na Tony. Bado tena sijui huyu ni bwanako.
mimi sina, mimi sina
Kwani hii ni urafiki gani mko nayo?
Tena ni bwana ya Mama Njeri.
mimi sina.
So wewe una date Mama Njeri.
Ukora.
Mama Njeri ni rafiki na hakuna maneno
Mnaongea.
Chuko unamjua.
ingine. Hakuna maneno hapo. Na Junior, uchunge hiyo mdomo yako, sawa?
Chuko unamjua. Ah, baba.
Unaweza tupea simu tuangalie kama umemsave beauty tu.
Ako BT2.
Eh?
Password najua ya simu yake na ajui, najua.
Sasa ni nini?
Anaishi kunidanganya, nishajua password wako. Jua leo. Jua leo.
Sasa mnaleta maneno hapa hivi hivi.
Baba Junior, usijifanye mzuri. Usijifanye mzuri. Mimi pesa iko kwa account. Na wewe ulikuwa unataka kunio mama, ulikuwa unataka tukue mabibi wawili nikakata.
Unataka kunipeleka hivi hivi.
Msafi alikuwa anataka tukue mabibi wawili nikakata. Ndio maana anajifanya ati mimi niko na hiyo pesa.
Sasa mngefanya ukora
Mimi najilipa.
But si ukweli uko na hiyo pesa.
Pesa niko nayo.
So umekubali umfanyie ukoro kwa kuchukua pesa.
Sababu nilikuwa najua wana date na Mama Njeri. Sasa nikasema mimi nitajilipa na nini? Siku ile kitaumana, nikajua hiyo pesa nitajiwekea. Kama mbaya mbaya, because alikuwa anataka tukue mabibi wawili, mimi nikakataa. Ndio maana sasa najuanga wanakuanga na Mama Njeri.
Wa.
Sasa
Wanajua na Mama Njeri.
Kwa hivyo hata
mtu kukua sasa.
Eh?
unaweza pata Njeri anaweza kuwa pia ni mtoto.
Ni mtoto wako.
Hapana. Hapana, Njeri.
Ah, sasa si Njeri si maybe ya baba yake ya kweli huyu.
Wanakuanga na Mama Njeri.
Kama wako na Mama Njeri, si inaweza kuwa huyu ndio baba Njeri sasa.
Hapana. Hapana.
Dadi
Sasa hii kitu msipeleke hivyo.
Wacha kujifanya ati hapana. Hakuna kupeleka hivyo.
Msipeleke huko. Sasa ni kama hebu turudi mahali tulikuwa.
Hapana, hapana, hapana.
Tuachane na hiyo maneno.
Mimi Msafi, pesa niko nayo, anataka mimi pesa nitarudisha.
Sasa mzae. So wewe unataka tufanye aje?
Sina nini. Lakini sasa
In which condition? Tulete Mama Njeri ama?
mama, kwanza tulete Mama Njeri ndio mjue, sisemi uongo.
Umewahi ambia Mama Njeri ana date na bwana yako? Umewahi mwambia?
Hapana, hapana, Mama Njeri sijai mwambia.
So ni kitu mmeficha.
Mimi sijai mwambia, but mimi najuanga inside, mimi najua na kabisa kuangalia simu yake najua. Amemsave kwa simu na wanaongea wanaishi.
Walianza kudate sasa ama ni kitambo?
Sisi wakati alikuwa anatuambia ati anataka kuleta Mama Njeri akuwe bibi mwenzangu, nikakataa. Mimi nimwambia kama ni kumwoa muende amuoe na huko. Si mimi kwangu hapana. Nilikataa.
Ni ukweli.
Ni rafiki.
Usijifanye.
Alikuwanga rafiki.
Hakuna rafiki.
Si ulisema umjui?
Alikuwanga rafiki. Sasa na rafiki
So tufanye hivi.
Msafiri anda wazazi nilipewa.
Juu umesema hiyo story venye iko hivyo, amesema na umekataa kutupea simu, si ndio? Nataka nilete Mama Njeri hapa hivi, muongee na yeye, muongee nyinyi wote, sawa? Si umesema kuna gari imebaki?
Kuna gari imebaki.
Ndio tujue pia hiyo gari iko wapi, sawa? Unajua ni vizuri guys pia.
Gari yenyewe iko na huyu ndio anafaa kuwa anatuambia mali iko. Acha vile amesimama kando yangu.
Sawa sawa, tutakuja hapo. Acha tuende step.
Ama hata labda gari ni hiyo yenye anajifanyanga ati ako nayo. Labda. Ndio maana hatakangi niguze hiyo gari yake.
Kia
So ako na gari.
Kabisa amekataa na hizo ako na gari.
Na hiyo gari unajua ni alitoa wapi?
Hapana, hapana, anajifanyanga sababu tuko na pesa labda alinunua.
mimi
Labda hiyo gari ni hiyo.
hapana.
Labda ni ya Linda.
Mimi najifanyia kazi na mikono yangu.
Hakuna. Kwanza hiyo gari ni
Mimi niko na vitu zangu na sijai kuwa accused anywhere.
hapana.
Wewe umeona hiyo gari? Umeona gari kweli?
Kwa huyu, mi ya huyu si nimemjua leo. Mi ndo nilikuwa na gari.
Oh.
Nilipea Mama Njeri gari.
Afanye nini?
Oh, ndio hiyo.
Alikuwa ananitafutia mteja wa kununua hiyo gari.
Ndio hiyo.
Hadi nikampea hadi na logbook.
Kazi yako tu ni kuuza tu
Ndio hiyo.
We ni nini nakusumbua?
Wewe ni mwizi.
Yaani ulikuwa unatafuta pesa
Kazi yako ni kuuza vitu za
Msafi ndio hiyo
Wewe ni
wenyewe.
gari.
Kwani nini inaendelea?
Hiyo gari. Gari ndio hiyo.
Kwani nini inaendelea hapa?
Hiyo ya Mama Njeri.
Chenye inaendelea, wazazi wangu ni waongo, mama yangu ni mwizi,
Wacha kujifanya na Mama Njeri. Junior, unasikia babako ako?
Eh?
wewe ni muongo, wewe pia ni muongo, nyinyi ni waongo. Sasa nyinyi ndio wazazi nilipewa.
Na sasa mimi nimedanganya wapi?
Eh?
Nimedanganya wapi?
Wewe uko na kabenten, huyo ako na Mama Njeri dadi, mama.
Mimi hata mi you have no exhibit kuonyesha ati mimi niko na Benten.
Benten si tulikuwa naye ile siku.
Ulidanganywa tu. Ulidanganywa tu.
Hakuna kudanganywa na ulimnunulia hapa iPhone.
Na hakuna exhibit. Mdomo tu ndio watu wanapata. We.
Ah. Mi by the way Msafiri, by the way mimi nitafutie wazazi wengine.
Wacha kudanganywa.
Mimi hawa siwataki tena.
Ah, toka, hata nimekulea enough.
Seka.
Nimekulea enough.
Ah.
Nimekulea enough. Junior enda, nimekulea enough.
Siwataki mimi. Nenda.
Nimekulea enough. Hata sikutaki mimi.
Ah.
Nimekulea. Nimekulea enough.
Mzae.
Mbona huyu kijana? We. Ongea na huyu kijana wako.
Ni nini tabia wewe? Si you behave.
Ndio mtoto wako.
Ah.
Anakuanga sawa?
Huyu ni kama anakuanga short wire hivi kiakili.
Ni short wire ukijana.
Ni vijana wa siku hizi kuna vile sijui kama ni madawa ama ni nini anatumia.
Kuna gari ulipewa na Mama Njeri?
Ile gari niko nayo ni yangu, nilinunua.
Oh, ni yako ulinunua?
Yes, hivyo. Yes.
Oh. Baba yako alinunua gari bro?
Babangu ni mtu ako na pesa, babangu ni mtu ako na magari na manini.
Hatujakuuliza kama ako na pesa ama hana. Gari alinunua ama hakununua?
Kwanza unaringa na pesa ya wazazi wako badala utafute yako.
Wewe wazazi wako wako na pesa wewe. Nyamaza, mimi naongelea babangu.
Ako na gari alinunua ama alipewa?
Alinunua, kwa nini apewe gari na ako na pesa?
Oh, so inaweza kuwa ni uongo.
Eh?
Wacha tutafute Mama Njeri akuje hapa hivi.
Hata girlfriend yake akuje.
Tujue mambo iko namna gani, sio?
Ah, sasa kwa nini mnasema girlfriend?
Umekataa
Si girlfriend.
Msafi amesave Mama Njeri kwa simu yake Beauty 2. Na juangi na juanga.
Nawe.
Jua leo. Wacha hivyo.
Unajua Mama Njeri nikimleta hapa yeye atasema tu kweli.
Niko na namba ya Mama Njeri na niliangalia kwa simu ya huyu baba yako.
Hata ukileta hiyo mambo na Mama Njeri bado sijasahau na mambo na pesa na nyumba.
Hapana, sasa sio tutaongea.
Acha nimlete hapa, si ndio?
Sio tutaongea.
Unajua Mama Njeri kama mnadate atasema ukweli, si ndio?
Leta Mama Njeri.
Alafu pia hiyo gari ulisema ulipea Mama Njeri.
Mlete,
Eh, nilimpea.
Na mbona hujaisema hiyo story?
mlete.
But ni sawa tu, step by step.
By the hata ndio na mi hata
Step by step.
Mi sikuwa najua itafika hapo.
By step.
Mimi hata sikuwa nataka hiyo mambo ya mi sikuwa najua.
But gari lazima ungerudisha tu juu kila kitu ya Linda tunataka
Yeah,
Eh.
irudi.
alifaa arudishe.
Yes, si ndio?
Eh.
Acha.
Lakini sikuwa najua atakumbuka. Mi sikuwa najua.
He?
Mbona nisikumbuke vitu zangu? Uko na kichwa mzuri?
Mtu asikumbuke gari.
Na wewe.
Uko na kichwa mzuri?
Sawa.
Sasa usinitakupea. Kuna shida.
We, usitake tuanzane hapa saa hii.
Acha mzae, msipigane hapa. Acha leta Mama Njeri hapa kwanza tusikie hiyo mambo ilikuwa namna gani.
Leta Mama Njeri, mlete.
Unajua lazima tuende step by step tujue ukweli wa mambo uko wapi, si ndio?
Leta Mama Njeri sababu najua tu anaishi na yeye. Mnaishi na yeye, si ujaribu kunichapa. Kwani
Wewe unajua huyu lawyer wake ni wa kufanya fanya watu wanakuwa ni watu.
Wewe umenyongwa tu saa hii mama. Wache hizo basi.
Ah, mimi hata nashtuka. Umekuwa ukifanya hivyo, umeishi hivyo.
hakuna pesa niko nayo sasa na we na wewe pesa Msafi, mimi nakoni watu aje na niko na nitarudisha pesa, haina shida.
Sawa.
Pesa nitarudisha.
Urudishe saa hii.
Haya.
Sasa unakodi mtu nyumba.
Ungekuwa umerudisha saa hii.
Hiyo ndio nimeelewa hapa.
Na wewe uko na Mama Njeri.
Acha tulete Mama Njeri.
Sasa Na wewe uko na Mama Njeri ati Beauty tu kwa simu.
Ah. Sasa mpaka utafanya turaniwe.
Baba Junior, nimeishi kujua uko na Mama Njeri kabisa. Ulikuwa unataka ati utuoe tuko wawili.
So wewe kufanya hiyo deal ulilipisha.
Nimelipisha sasa. Hiyo miaka yote niko tumeishi na yeye, hata mimi kwani nikijilipa ni vibaya? Si vibaya kujilipa.
Okay. Hiyo ni kukula haramu na ni vibaya.
Si vibaya kujilipa.
Hiyo si baraka kutoka juu.
Hapana. Nimejilipa hata mimi.
Sawa, acha tulete Mama Njeri.
Jua hata mimi nimejilipa.
Mimi naleta Mama Njeri hapa saa hii.
Mlete.
Ndio tutaenda kwa ile shamba ya mzee pia tujue nani ali. Huyo Mama Njeri ako na mambo mingi sana.
Baba Junior. Baba Junior.
Eyo Mama Njeri huyo. Kila kitu Mama Njeri.
Si wewe ndio mlikuwa na yeye uliintroduce
Mama Njeri.
Ndio
kwake.
Lakini sikujua ni moto hivyo.
nashindwa.
Yeah.
Baba Njeri,
Unasema aje?
Mama Njeri ndio cartel, Mama Njeri ndio cartel sasa eh.
Baba Junior.
Yeye ndio connection.
Unasema wewe ni handsome?
Eh, mimi ni handsome. Linda umesikia?
Junior we. Ati handsome. Handsome gani na mtu hata amesoma, kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba PlayStation.
Mama ni
Ukimwambia aende kusoma hataki.
Na wewe
mimi ni mtu anapika.
You're very lazy.
utatoka kwa nyumba yangu, sawa? Wewe ni mwanaume, utahama, unasikia?
Toka kwa nyumba yetu, toka.
Nimekupea tu hii mwaka.
Yes.
Dadi kwani ilikuwa
We na
Uende aoe.
serious?
usinirudishie. Unasikia?
Uende uoe, utoke. Kwani tutakulea mpaka miaka ngapi?
Si mimi najua kupika, si mimi huwa napika.
Tutakulea mpaka hadi miaka ngapi? Ah, wewe pika tu. Enda upikie bibi yako huko mahali mtakuwa mnapika na bibi yako. Sisi hatukutaki kwa nyumba yetu. Wanaume siku hizi 22 years out of your mother's house.
Unaona unaanza hapa kunichekelea hapa.
Go. Go.
Unaona venye mamako amenifanya? Hata wewe uende ukaanzisha maisha yako na huko uone kenye wa mama wanakuanga naye. Wewe kichwa.
So bro uende uoe. Wamesema ni wazazi wamesema umekupea hii mwaka.
Aende aoe, sisi hatu. Mimi kwanza personally simtaki.
Linda umesikia? Umesikia ni mambo nikaoe.
Sasa unataka aje?
Sasa nataka kuoa Linda.
Eh.
Na we ni msoto.
Na unasema hivyo mbele yangu wewe?
Hapana. Hapana dadi.
Acha leta Mama Njeri, si ndio mzae?
Nilikuwa mzaha.
Timleta ndio tunataka tuende step by step tujue ukweli wote uko wapi.
Hii
Leta Mama Njeri.
Mpaka tufikie ile shamba ya Baba Tony.
maneno gani sasa?
Mlete, mlete.
Mwizi wako.
Sawa.
We, usikuje karibu na mimi wewe.